Akizungumza mara baada ya kutembelea kitalu cha uwindaji cha OBC kilichopo katika pori tengefu la Loliondo, naibu waziri huyo anayeshughulikia watu wenye ulemavu hapa nchini amesema kundi la watu wenye ulemavu linaweza kuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa sekta ya uwindaji hapa nchini.
Niendelee tu kuwahamasisha watu wenye ulemavu kwamba kumbe hata shughuli za uwindaji pia mnaweza mkazifanya. Kwa hiyo ni kuendelea tu kuwatia moyo, lakini pia na maeneo mbalimbali ya utalii na vivutio vyetu viko vingi sana, hata kuvielezea sasa kwa muda pia inakuwa hautoshi, lakini ni raha sana. Ukija huku mbugani unaona mambo mengi, wanyama na vitu kama hivyo, mambo mbalimbali yapo ambayo ni vivutio, milima ambayo kiukweli mimi nilikuwa nasoma tu kwenye historia miaka hiyo ya utoto primary school, lakini leo nimejionea uhalisia. Oldonyo Lengai, yani na milima mingine mingine ambayo nilikuwa nasoma tu kwenye na Ziwa Natron nimeliona. Kwa hiyo ni vitu vizuri kwa kweli, vinapendeza.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha wabunge wenye ulemavu hapa nchini Riziki Lulida amewataka wawekezaji katika sekta ya uwindaji kujitoa katika kusaidia jamii zinazozunguka ikiwa ni pamoja na kujenga miundombinu ya barabara kwenye maeneo wanayofanyia shughuli zao.
Kama ni mwekezaji, kuna swala la corporate social responsibility, kusaidia shughuli za kijamii. Mojawapo ni hii ya kuwajengea barabara, angalau wanatia magreda kuna kunapitika. Maanake kama wanakuja kuwinda, lakini na vile vile kuwasaidia wananchi walekwa katika maeneo hayo, ndio jukumu lao. Maanake katika mojawapo la kitu ambacho wanatakiwa wafanye, kushirikisha wenye maeneo yao, kutoa maendeleo kwa jamii ambayo inazunguka katika maeneo haya, iwe ikiwemo maji, hospitali, shule, hii barabara.
Hii ni ziara ya pili kufanywa na kundi la watu wenye ulemavu katika hifadhi za taifa na mapori tengefu hapa nchini, ambapo pamoja na mambo mengine ziara hizo zinatumika katika kuhamasisha utalii wa ndani na uwindaji wa kitalii. James Range, TBC, Arusha.